Afueni kwa kiwango fulani kwa wakazi wa eneo la Nkatatoek, kaunti ya Kajiado, mojawapo ya maeneo yanayokumbwa na kiangazi baada ya wahisani kujitokeza na kuchimba kisima cha jamii kuwapa maji wakazi hao. Kiangazi kinachoshuhudiwa maeneo mengi ya kaunti hiyo kimesababisha dhiki na njaa na kuangamia kwa mifugo kwa kukosa lishe na maji. Kisima hicho kina uwezo wa kutoa maji ya kuwasaidia familia 2,000 na mifugo 5,000. Kisima hicho vilevile kinachotumia nguvu za sola pia kitatoa maji yatakayotumiwa na zahanati, shule na afisi za serikali zilizo hapo karibu.
Wameteseka sana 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 hii area yetu ya Ngatataek, unateseka na maji kabisa, lakini ng'ombe kutoka Lesoit mpaka Ngatataek ni kilomita 10, lakini sisi amefurahi kwa hii project, wanashukuru sana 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 sana. Umeona saa hii amesia jenga mbeutu ya ng'ombe, mahali ng'ombe anakunyisha ng'ombe huko kwa chini.
Kazi ya maji ni shida, kake unaona unapata maji. Msisi iko mbali, ng'ombe yetu anateseka maji na kiangazi ni mingi. Unasema asante sana sababu ya hii maji, watu yote wamepata maji. Hebu anashukuru sana sababu nyinyi anasaidia sisi.
Alhamdulillah, we've been able to bring water, clean water, which was not here before. And we've taken water to the local dispensary, to the government office, and also to the local school through community water piping. And we have also used green energy to power this whole project. It's a holistic project that's using solar energy. It's green energy, so there is very little maintenance that will be done, or very little maintenance that's needed, because it's all using solar energy to make this project viable.
Zaidi ya wakazi 200 kutoka vijiji